Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo Tanzania imesema kuwa ili kuendelea kutoa huduma bora na za gharama nafuu zaidi nchini kwa sasa inaendelea kudumisha huduma zake mbalimbali pamoja na kutoa elimu kwa wateja wanaotumia mtandao huo. Kurasa imetembelea banda la Tigo kwenye maonyesho ya Sabasaba na kukuta kazi ikiendelea kutoka kwa watendaji mbalimbali, huku wateja wakielezea kunufaika na mtandao huo haswa kupata promosheni mbalimbali.
Tumeleta wateja waimini watoa huduma yetu kwa wateja wako hapa customer service, na tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza complaints za wateja na kutoa elimu kwamba katika maduka yetu huwa tunatoa vitu gani, kwa sababu kuna huduma ambazo mteja anaweza akazipata pasipo yeye kufika katika moja ya matawi yetu. Kwa mfano, mteja sasa hivi anaweza akanba, yani akaweza kufungua akaunti yake ya Tigo Pesa endapo anakuwa amesahau na imejifunga.
Huduma za Tigo ni nzuri na zinafaa katika jamii kwa sababu katika sapoti zake katika mitandao ziko vizuri, na pia zinatusaidia katika miundombinu yote ya kupata chochote kwa uwepesi na kwa uharaka zaidi.
Huduma za Tigo ni huduma nzuri. Nimefika hapa, nimepokelewa, mapokezi yalikuwa mazuri, nimeangalia simu, simu ni nzuri, nafurahia huduma.
Tuendelee na Kurasa. Ukosefu wa taa katika stendi ya halmashauri ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara umepelekea vyombo vya usafiri kuegeshwa nje ya stendi hiyo na hivyo kukosesha halmashauri hiyo mapato, huku pia hali hiyo ikielezwa kusababisha usalama mdogo kwa watu na mali zao. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa maeneo hayo wamezitaka mamlaka kuangalia uwezekano wa kuweka hali ya mambo sawa kwenye stendi hiyo, kwani ushuru unaokusanya unatosha kuhakikisha uwepo wa taa ili kuleta ufanisi zaidi.
Hakuna taa na changamoto nyingi za vibaka usiku, choo hakifunguliwi kwa wakati. Tunaomba serikali itatue tatizo hili hapa. Madastibini yote ya uchafu hakuna, ushuru mwingi, watu wanalipa ushuru.
Njia ya kuingilia stendi pia sio nzuri, kuna mashimo makubwa, unaweza ukatoka mbali ukaja ukavunjia springi stendi. Hivyo tunaomba serikali, kama serikali iliangalie hili.
Na iboreshe kwa sababu kuna mama wanatoka sehemu mbalimbali, wakifika humo wana watoto, hamna vivuli vya kupumzikia na hamna sehemu za wao kukaa. Kwa hiyo inakuwa inawapa wao changamoto nyingi sana za kupata shida kwa sehemu za kukaa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kawe mtaa wa Kilimahewa jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuifanyia ukarabati mitaro ya maji iliyopo katika makazi ya watu kwa kuwa imekuwa ni kero katika eneo hilo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa kuharibika kwa mitaro hiyo inachagiza pia kuharibu miundombinu mingine ikiwemo barabara ya mitaa.
Hii barabara kuna mifereji midogo midogo inayoingia katika barabara hii. Mfereji waliotengeneza ni mdogo sana, ambao huo mfereji magari tena yanapita makubwa, yanabomoa ule mfereji.
Kila mtu anatengeneza katika eneo lake, mwenye kuweza anatengeneza, asiyeweza ndio hivyo, tuko kwenye mitihani. Lakini hapa huu mtaro jinsi ulivyo, kwa kweli uko vibaya na unatuumiza sana, kwa sababu kwanza hatuna hewa nzuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.